Mambo mazuri sana bwana. Heshima yako kwanza, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nguvu moja.
Nguvu moja. Bwana Simba mtanzia hatua ya pili. Vipi hapa nye kama Simba mmeipokeaje?
Simba Sports Club ndani ya Tanzania ndio timu nguli na ndio timu kubwa na ndio timu inayowakilisha vyema Afrika na Tanzania kwa ujumla, na ndiyo maana hatujachukua kombe misimu mitatu. Lakini mwisho wa picha Simba pekee kimataifa ndio timu inayowakilisha kwa kuanzia raundi ya pili. Ni jinsi gani timu yetu ilivyokuwa na jina kubwa na uwezo mkubwa katika michuano ya kimataifa.
Lakini kwa wachezaji wenu ambao walikuwa takriban misimu hiyo yote ni kama vile waliwafilisha misimu takriban mitatu, mmekuwa mkibadilisha vikosi, mmekuwa mkibadilisha vikosi. Msimu hapa mmesajili wachezaji takriban 10, bado mnaendelea kusajili. Hamuoni kama vile kuna kachangamoto fulani kwenye klabu yenu?
Ubaya ubwela, narudia, ubaya ubwela. Kwa sisi watoto wa pwani tunakwambia mbaya amerejea. Mo Mohamed Dewji aliitoa Simba ikiwa katika nafasi ya renki si chini ya 100 na kitu, akaingia ndani ya misimu minne. Simba Sports Club leo hii tunajivunia tupo katika top 10 Afrika. Ubaya ubwela, Mo amerudi, yule mbaya wao amerejea. Ile 2018 usajili tulioufanya kuleta damu changa ndio usajili huu wa kuelekea 2024 2025 tunaofanya miaka 25 24 23 22 18, damu changa ile ile kama 2018 ilivyotulipa. Labda nichukue nafasi hii niwaambie wapenzi wa Simba Sport Club na wanachama kwa ujumla, usajili tulioufanya way back ndio tulioufanya 2018 na ndio katulipa kuchukua back to back mara nne mfululizo. Na usajili huu nakwambia we ndugu yangu mtangazaji, Simba Sports Club heshima yake inarejea, na kwa kuwatahadharisha wana Simba, mimi mwana Simba na we mpenda Simba Sports Club ufahamu tumefanya usajili ambao wa kuwekeza, aidha msimu huu ukatulipa au msimu unaokuja na misimu mingine mbele, kwa sababu tumechukua damu changa. Kwa hiyo tuna kikosi kizuri, wachezaji wazuri na imani. Ndio maana tumekwambia ubaya ubwela, mbaya wao amerejea, mafanikio ndo anarejea Simba Sports Club.
Bwana sawa, na mtaanzia hatua ya pili klabu bingwa, mtasubiria mshindi kati ya timu ya Zanzibar pamoja na bingwa FA wa pale Libya. Vipi, mnajiona wapi klabu soka Simba klabu bingwa msimu ujao?
Simba Sports Club tayari ishavuka hiyo raundi ya awali ambaye raundi ya pili tunayocheza, na ndio maana ya timu kubwa kucheza kimataifa vizuri. Sisi litulipa kucheza kimataifa vizuri, na leo hii unapoizungumzia Simba ipo ndani ya top 10 ya Afrika, na ndio maana tunacheza raundi ya pili na tutaanzia ugenini na kumaliza nyumbani. Kama unavyojua kwa Mkapa hatoki, malizia mwenyewe. Kwa hiyo Simba sisi tushatoboa hiyo nafasi ya awali, tunaingia makundi no doubt.
Bwana pamoja sana.
Asante.